Karibu Tuzo Online.
Naam, hivi ndivyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwasili katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tayari kabisa kwa safari ya kuelekea pale nchini Misri kuwavaa Al Ahly kwenye mchezo wa hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikosi cha Simba ndio hiki na wachezaji ndio wanajiandaa kushuka tayari kabisa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea pale Cairo, Misri. Naam, huyu ni mpiga picha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kama unavyoweza kushuhudia Suleiman Matola yuko hapa pia tayari kabisa, naye ameshuka katika gari hili la klabu ya Simba tayari kuanza safari ya kuelekea pale Misri. Sisi Ngwale Sports HD tuko hapa kukupa update za kile kinachoendelea kujili hapa, yote atakayoendelea kujili hapa, lakini pia mara baada ya safari tuweze kuzungumza na makocha lakini pia wachezaji. Kama unavyoweza kushuhudia tayari kabisa wachezaji ndio hao wanashuka katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naam, Suleiman Matola ndio huyo amesha kuwasili hapa na ndio anaongoza msafara kuingia katika uwanja huu wa ndege tayari kuanza safari ya kuelekea pale nchini Misri. Mchezo wa kwanza Simba Sports Club versus Al Ahly, Simba aliweza kupoteza kwa goli 1-0. Simba na kwenda Misri akiwa anahitaji ushindi ili kuweza kufuzu hatua ya nusu finali kama malengo yao yalivyo. Ikumbuke kwamba malengo ya Simba msimu huu ni kutinga hatua ya nusu finali. Na huyu ni Zimbwe Junior, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia Suleiman Matola ndio huyo tayari. Naam, bado wachezaji wanaendelea kushuka hapa kwa ajili ya kuelekea Cairo Misri kuwavaa Al Ahly. Nikukumbusha kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji ushindi ili kuweza kutinga hatua ya nusu finali kama malengo yao yalivyo. Simba wanahitaji ushindi katika mchezo unaofuata utakaopigwa tarehe 5 siku ya Ijumaa pale Cairo Misri. Na bado unavyoona, kama unavyoendelea kuona, hawa ni wachezaji na huyu ni Fabrice Luamba Ngoma, mwamba kweli kweli huyu. Yuko hapa pia tayari kabisa kwa ajili ya safari. Fabrice Luamba Ngoma ni mwamba kweli kweli, naye yuko hapa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea pale Cairo Misri. Huyo mwamba Fabrice Luamba Ngoma, tujaribu kuzungumza naye. Fabrice Luamba Ngoma ndio huyo naye tayari. Fabrice Luamba Ngoma ndio huyo naye tayari kabisa akielekea ndani ili kuweza kuondoka tayari kabisa kuelekea pale Cairo Misri. Na hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba nao pia.
Simba Ali Salim
Naam, huyo ni Ali Salim Kibu Dennis. Wako hapa tayari kabisa kwa ajili ya safari na wanavyoweza kuwashuhudia.
yote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kama jinsi ambavyo.
Naam, Ali Salim goalkeeper namba 2 wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndio huyo tayari kabisa kwa ajili ya safari kama unavyoweza kumshuhudia. Ali Salim yuko hapa pia, lakini Kibu Dennis wenyewe wanamuita mkandaji Tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale Cairo. Bwana Kibu, safari njema bwana. Naam. Bado wachezaji wanaendelea kushuka hapa katika uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na huyu unayemuona hapa mbele yako ni Henock Inonga Baka. Henock Inonga Varane naye yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya hii safari. Henock Inonga ndio huyu tayari huyo. Lakini pia yuko hapa Mzamiru Yasin, Israel Patrick Mwenda naye tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale Cairo, Misri. Naam. Sadio Kanouté naye yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya safari ya kuelekea pale Cairo, Misri kwa ajili ya kuwavaa Al Ahly. Na huyu ni Saido Ntibazonkiza mwenyewe, mwamba kutokea pale Bujumbura, tayari kabisa naye kwa safari ya kuelekea pale Cairo, Misri. Ndio huyu anaingia katika uwanja huu tayari kabisa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Cairo, Misri. Naam, Che Malone Fondoh ndio huyo, lakini pia Fred Michael. Fred Michael, all the best bro. Yeah. Che Malone Fondoh, lakini Fred Michael naye amekwisha kuwasili hapa. Shomari Kapombe, show me the way. Ayubu Lakred pia yuko hapa tayari kabisa kwa ajili ya safari. Goalkeeper wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba huyo naye amekwisha kuwasili hapa kwa ajili ya kuelekea Cairo, Misri. Suleiman Matola ndio huyu.
Ya, salama salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Maandalizi kiujumla kwenda kumkabili Al Ahly yako vipi mpaka sasa hivi?
Ya, nafikiri maandalizi yako vizuri, kila kitu kimefanyika. Kikubwa ni Watanzania waweze kutuombea kwa kweli, tuweze tukafanya vizuri katika mchezo wetu.
Mlipoteza mchezo wa kwanza goli 1-0, mnaenda na nguvu gani sasa kuhakikisha walau hata mnapindua meza na kutinga hatua ya nusu finali?
Ya, nafikiri tulipoteza na bahati ilikuwa kwetu, mpira ulikuwa ni mzuri kwetu sisi. Kwa hiyo nafikiri spirit tulikuwa nayo katika mechi ya kwanza ndio tutakwenda nayo katika mechi ya pili kuhakikisha tunapindua meza.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Watuombee kwa kweli, na sisi tunaambia kwamba tutawaangusha, tutafanya kile kitu kile wana Simba wanahitaji Simba wafanye.
Kila la heri coach.
Asante sana.
Sawa kocha.
Ni kocha wa Simba.
Naam, huyo ni kocha wa Simba Sports Club, kocha msaidizi Suleiman Matola. Luis Jose Miquissone ndio huyo naye tayari kabisa kuanza safari ya kuelekea pale Cairo. Luis Jose Miquissone Konde Boy naye ndio huyo anaungana na wachezaji ambao wamekwisha kwenda ndani. Na huyu unayemwona hapa ni Mwamba wa Lusaka, naye amekwisha kuwasili hapa katika uwanja huu wa ndege tayari kabisa kwa safari. Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ndio huyo naye.